Naam, tunaendelea kusonga mbele katika episodi yetu ya nne ya movie wanaita Jini Matata. Ni katika kijiji cha Chiwachiwa ndipo ambapo hii movie imechezwa na imekamilishwa. Movie yetu imeongozwa na Flavian kutoka Morogoro Mbingu hapa Tandale, anaiwakilisha vyema zaidi Tandale. Naam, tusonge mbele. E bwana, katika mawingu kunaonyesha kuna milio ya ajabu sana ikipiga na radi zikichapa. Ghafla tunaanza kuhisi kumuona kiumbe wa ajabu kama jagwa. Naam, si mwingine bali inaonekana ni Flaviani. Naam. Basi Flaviani alisimama pale na kuonyesha kumuita mkuu, yani namaanisha kiongozi wake.
Nakuhitaji mkuu.
Kilitokea kiumbe cha ajabu kilichotokea katika chini ya ardhi. Flaviani au unaweza kukamuita Jini Matata alimueleza kiumbe yule kuwa kuna binadamu amemuingilia katika mipango yake, ya kwamba ameleta maneno ya kidini katika kijiji hicho.
Ulionipa. Nisamehe kwa hilo.
Ndipo jini ambalo ni kiongozi wake likamwambia kuwa inawezekanaje, maana wewe umekuwa ni mtu wa uzembe sana.
Mtu tumia nguvu
Flaviani akajibu kwamba hii imekuwa ni ngumu kwangu kwa sababu kuna vitu ambavyo napishana navyo ni kama moto ambavyo vinaninyanyasa sana mimi light pale ambapo ninapoenda kufanya kazi yangu.
swala kanisaidia mimi
Basi ndipo kiongozi wake yule akamwambia kwamba hakikisha hii kazi unaitenda kwa ufasaha na bila kukosea, na laiti kama itajirudia tena uzembe kama huo, basi yatakayo kukuta ni makubwa zaidi. Na ndipo Jini Matata ambaye ni Flavian akakubaliana na kiongozi wake barabara na kumuonyesha kwamba basi atayafanya vyema.
kama mwanzo wazembe, kumbe
Basi kiongozi alimsisitiza sana kumwambia hakikisha uzembe usijirudie kwa mara nyingine ya pili na kuambia.
sihitaji niichezee tena mheshimiwa.
Basi ndipo Flaviani alipojibu na kusema kwamba kiongozi, usijali, nitajitahidi kutumia njia yangu ya namna yoyote ile, imradi uzembe usijirudie tena.
Wewe
Basi nashukuru sana kwa kunisikiliza kiongozi wangu, acha nikaifanye kazi kama inavyotakiwa.
nitakuwa makini.
Basi ndipo Flaviani akatoa heshima kwa kiongozi wake, na kiongozi wake ndipo ambapo akaamua basi kurudi mavumbini, yani amerudi chini ya ardhi. Ni wengi tunajua kwamba njia za kishirikina mara nyingi basi huwa zinatokea katika chini ya ardhi. Ndio tunamuona kijana wetu My Name akiwa yupo na basikeli yake akionyesha kurudi kwa mjomba wake, na ndipo akamkuta mjomba wake akifanyafanya usafi katika mazingira ya nyumbani. Basi My Name alimuita mjomba wake kwa sauti pia.
Eh.
Mjomba akamuitikia, unasemaje kijana? Maana umeamua kunisaliti mazima.
Janangu.
Wewe ni mtu ambaye unaweza kwenda kulalia kwa majirani alafu mimi nipo. Basi ndipo My Name akasogea taratibu na kujifanya na muwao yote na yote, ili mradi mjomba wake labda huenda anaweza kumsamehe kwa makosa aliyoyafanya. Mjomba, naomba unisamehe sana kwa makosa ambayo nimeyafanya.
Kwanza mjomba.
Mjomba, nani usihangaike kufagia, ngoja nikusaidie mjomba, kwa sababu ukitaka kunisamehe lazima nionekane nakusaidia basi, ili uendelee kunipa adhabu kama unapenda. Mjomba wake akamwambia, kijana, umezingua sana.
Nini hapa kabisa? Kwanza ulikuwa wapi?
Yaani katika vitu ambavyo umekosea basi ni kitendo cha kwenda kulala.
Kwenye jumba kubwa mjomba.
Yaani mjomba, mimi nimelala kwenye nyumba ya kifahari leo, nimeangalia na movie.
Kijiji
Basi mjomba wake akamwambia kwamba yaani wewe unasema kwamba umelala kwenye nyumba kubwa. Nyumba gani kubwa unaweza ukalala katika kijiji hiki zaidi ya kulala kwenye makaburi tu?
Kuta upo
Basi My Name akamwambia mjomba, sio kaburi. Mjomba wake akamshika akamkalisha chini akamwambia, wewe, sisi ndo wakongwe katika kijiji hiki, sisi ndo ambaye tunajua mambo yote yanayoendelea. Sasa wewe unavyoniambia kwamba umelala kwenye nyumba au umekaa kwenye nyumba, unajidanganya, hayo ni macho yako tu, bali pale ni katika kaburi moja kubwa sana la wakongwe wa kijiji hiki. Ah, mjomba, mimi sikujua hayo mjomba, naomba unisamehe mjomba. Sio nikusamehe, hiyo ni akili ambayo ni ya kijinga umeitumia.
Kuna mama mmoja kani
Basi My Name naye akaendelea kujitetea katika wakati wake. Ambia sikiliza, huku amekuja bibi Mdashi yule sijui nani yule, wote wamekuja wameishia kwenye ile nyumba. Alafu wewe una bahati yako umechomoka salama.
Wote umejuaje?
Alafu kwanza hata hivyo nimekusamehe. Umeona tu pale limetokea.
Unajua.
Sio kwamba limetokea, lilikuwa linaelekea kwenda kuwamaliza. Bahati yako ni kwamba mlikuwa wawili pale, hairuhusiwi katika kijiji hiki, hakuna mtu ambaye angeweza kupona zaidi yako.
Mjomba, wewe umeshapotea.
Lakini mjomba, sikiliza, hiyo mistake ambayo umeifanya, mimi kukusamehe itakuwa ni uongo, na sio tu kwamba ni uongo, mimi ninaweza kukuonyesha mpaka unyama ambao ulikuwa unaendelea kule, ukahisi kwamba mimi sitokaa nikaona, bali nimeona kila kitu.
Kwa mchungaji.
Unasikia? Alafu usijifanye unabishana na mimi wakati mimi naongea na wewe inabidi utulie kwa ajili ya kunisikiliza. Mjomba, lakini mjomba, naomba mimi unisamehe.
Mjomba, mimi
Basi My Name alionyesha kwamba ameanza kutabasamu kwa kuhisi kwamba mjomba wake anaweza akawa amemsamehe.
Runinga.
Lakini mjomba wake akathibitisha kwamba matukio ambayo umeyafanya yote ni hayo hapo juu unayoyaona. Unahisi ya kwamba mimi sijakuona. Mjomba wake alikuwa anacheka kwa sababu kwanza mjomba wake huwa akichukia.
Umeona?
Akichukia ni mtu wa kucheka na akicheka ni mtu wa kununa. Mara nyingi yupo hivyo, mzoee hivyo, na ndio jinsi alivyo.
Unanidanganya. Danganya nini? Umeona pale?
Basi mjomba alionyesha kupaniki sana, kuchukia kiukweli.
Sasa
Basi ndipo ambapo My Name akaamua kushuka akiwa serious, maana alidhani kwamba mjomba ni mwepesi mwepesi. Lakini mjomba wake akamwahidi kuwa mimi naweza kukusamehe ila bila kukufanyia unyama ambao nitaenda kukufanyia leo, basi nitakuwa sijakusamehe kabisa.
Twende kwa wakuzalilishe mbele ya watu.
Basi ndipo mjomba alionyesha kupaniki na kuchukia na kuonyesha msimamo wake wa kazi kwamba kijana, mimi kukusamehe siwezi, hebu twende huku nikakuonyesha kitu.
Nakugea adhabu.
Basi ndipo ambapo My Name pamoja na mjomba wake waliamua kuongozana. Kwanza mjomba wake ana jina la ajabu hatari, anaitwa eti Chapombe. Ah, mimi naicheka. Mjomba mwenyewe kila akitembea anahisi kama vile mguu unabaki nyuma. Basi ndipo alipoamua kuongozana yeye na mjomba wake. Tuangalie mwisho wake. Je, mjomba anampeleka My Name kumfanya nini? Hapo ndipo ambapo tuna question, tunataka tujue My Name ataenda kufanya nini na mjomba wake, hatujui. Songe mbele, mimi na wewe hatujui. E bwana, DJ wako ni DJ Flavian, nipo naonyesha ubora wangu.
Kwenye hiki kijiji hujui kama sisi
Mjomba alikuwa akitembea kwa mawenge, My Name naye sababu nyingi kuonyesha kwamba leo kitu ambacho naenda kumfanyia My Name ni kitu cha ajabu, mpaka My Name mwenyewe basi akawa anaogopa kwamba leo mjomba huenda anaenda kuniweka katika jeneza mimi akanizike mwenyewe live. Basi walifika center ya Chiwachiwa, hapa ndo Chiwachiwa town. Basi walifika hapa, ghafla mjomba akamchepusha, akamwambia pita huku, mbona ni kama unaniamulia sehemu ya kwenda. Basi mjomba alikuwa anampeleka sehemu ambayo iko tofauti na mjini, japo ni mjini pale pale. Basi alichepuka kidogo tu, ndipo alipomkalisha. Sasa wewe leo nataka nikuonyeshe nguvu zangu jinsi zilivyo. Sasa mjomba, nguvu gani? Leo we subiri nikuonyeshe namna gani mimi nina uwezo wa kufanya chochote. Hi! E bwana, e bwana. My Name kageuka na kuwa mbuzi pale pale na akilia kama mbuzi.
Ngamia pale
Ah, huu uchawi sio Sumbanga kweli, mjomba bwana wasiwasi naye. Basi mbuzi yule alianza kuondoka mpaka najisahau nasema mbuzi. Basi My Name ndipo alipogeuka na kuwa binadamu wa kawaida na kusema kwamba mjomba ni mtu mwenye roho mbaya vibaya sana. Mjomba ana roho, nimempigia saluti. Kumbe nguvu ipo.
Na wewe umo.
Haya mjomba, tuzetu sasa. Hapa ndo kitu ambacho nilikuwa nakitaka hicho. Mjomba mikwala. Mjomba kumbe bwana alikuwa anataka kupakua minyama bwana. Ah! Kajipakulia minyama tayari. Ndipo ambapo basi My Name alipiga magoti na kumwambia mjomba, nguvu yako basi nimeikubali.
Mjomba.
Akaambia hapo hata mimi nimeridhika mjomba. Mimi siwezi kukufanyia kitu kibaya bwana. Nilikuwa nataka tu nikuonyeshe ni kwa namna gani nina nguvu ya kuweza kumnyanyasa huyu anajiita Jini Matata. Yaani kwangu mimi hamna kitu pale. Pale hamna kitu. Yaani pale ni kama ninachukua karatasi nalikunja kunja afu nalitia kwenye maji afu nichana chana. Basi mjomba alikuwa anaongea kijasiri sana. Basi wakatoka, wameondoka akiwa na ugomvi lakini wamerudi kama marafiki. Ndio waamini kwamba minyama huwa sometimes
Jambo ulilo
inamfanya mtu aonekane ni mwenye nguvu, kumbe ni uongo mtupu. Basi ndipo mjomba alipomsimamisha na kuanza kumpa stori fupi. Bwana, kiukweli mimi Yule kijana nguvu yake alionayo inanipa changamoto sana, licha ya kwamba nina nguvu kiasi hiki basi, lakini kumuweza yeye kama yeye inakuwa ni changamoto sana.
umeniuzi. So kwa sasa
Hebu naweza nikakurudisha nyuma kidogo, kwa sababu huyo jini matata kabla nishai kutanaga naye, alinitesa sana, alininyanyasa.
rahisi haja
We, aliniua. Yaani yule pale naweza kusema moja kwa moja aliniua. Amenipiga mkwala. Yaani kanipiga mkwala na maanisha ameninyanyasa. Ameninyanyasa vibaya mno. Yaani kiasi kwamba mpaka nikikutana naye naona kabisa moja kwa moja kwamba hapa nakuwa nimekutana na changamoto ya maana. Umeona, My Name akamwambia, kwa hiyo mjomba unataka kuniambia nguvu zote zile anaweza kama kushinda wewe? Hamna mjomba, wewe una nguvu. Yaani yule pale wewe unamuogopa tu ila ana nguvu. Mimi siwezi kuamini kwamba nani anaweza kukutesa vile jini matata. Kajini matata wewe usisema kadogo kabisa, kafai kabisa hata kupigana na wewe unakakunja kunja tu. Yaani sasa sikiliza.
Ningekuwa na nguvu kama zako mjomba.
Haya maneno ambayo nakwambia mjomba, naomba uyafanyie kazi. Mjomba una nguvu.
Ningekuwa amepona sasa hivi.
Mjomba una nguvu.
Mjomba.
Akasema we, yani yule pale sio kwamba tu uwe na nguvu, bali mtakiwa muwe kama mmejipanga watu kama watano hivi au sita ndio mnaweza mkamuweza. Umeona? Sasa ndipo ambapo mjomba alionyesha kwanza kumkwepa kwepa hivi jini matata, lakini akaamua kujikaza kisabuni kwa mjomba ili asije akazalaulika na mjomba wake. Mwisho wa siku mjomba wake amuone hana nguvu, hana lolote, hana chochote. We, kanitesa mimi yule. Kanitesa. Ngoja, bwana mjomba akaturudisha nyuma namna ilivyokuwa na mpaka yeye kufikia hatua ya kumhadithia. Inaonyesha kwamba mjomba alikuwa anapita katika njia yake katika mtaa fulani akiwa anaenda msikitini. Ghafla alianza kuhisi vitu vya ajabu. Ghafla likaja jini likamtokea likamzungukia. Akabaki kulishangaa. Bwana, ndipo hapo akiwa wameangaliana uso kwa uso. Eti wewe ndo ambaye unaniita mimi kidogo tu, yani kitoto kidogo, mimi siwezi kufanya chochote. Basi mjomba alijikaza kisabuni huku akisema, wewe ndo ambaye unatunyanyasa katika kijiji hiki? Mbona kama ni mtu ambaye haujai hata kwenye kiganja changu? Basi jini lilionyesha mazongwe zongwe ya ajabu ajabu na kutikisa shingo.
Gani?
Basi akamwambia, wewe yani hata utikise mara 800 ila mimi hauniwezi kwa chochote. Njia yangu ni moja tu.
Leo.
Kama utaniweza mimi, basi ujue kabisa utamweza na mdogo wangu. Jini likamwonyesha advertise kwamba mimi naweza kupita popote pale. Aliogopa sana. Aliogopa sana sana kwa kile kitendo ambacho kimetokea, lakini alijikaza. Akasema ngoja nikuue. Bwana, tusonge mbele katika episodi ya 5. Bye bye.